Takashisha bia na mnywesha mipigo ya kibari one army. Kakitaka bed, yes I do, ndo kameishia chumbani. Kasije kakanichenga, na mimi nishakapenda.
Video. Lakini kiajabu bwana Nellywangu amekataa kwamba wimbo ni mbaya. Vipi baada ya kuona ile amepost ile clip anaandika wimbo ni mbaya huko kwa umeichukuliaje?
Mimi sina ambavyo nimechukulia tu kawaida kwa sababu
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien. Ya, wasa. Okay. Yes, mambo vipi guys? Nadhani mko poa popote mlipo. Hapa ni Sun TV. Mimi ni Shabani Osée Ngena Esmane, kiongozi pekee aliingia madarakani alafu akamaliza muhula bila kulaumiwa na mtu. Ndio mimi hapa. Leo niko na Amri the Genius. Mmoja kati ya wasanii ambao anafanya poa sana kwa hapa Oregon, anatuwakilisha vema sana. Tulimuona kwenye kigongo kipya, lakini pia EP imefanya vizuri sana. So niko naye tutapiga mastori sana. Mambo vipi boss?
Mwanangu niko poa, labda wewe.
Mimi niko yente, mambo yanasemaje?
Tunamshukuru Allah tuko sawa kabisa.
Nyamwezi sana mwanangu.
Nikawa kawaida nini.
Ni siku nyingine tena tumekutana ambayo ni nzuri. Ya nadhani mambo ni mazuri. Hongera kwa EP, naona mapokezi ni mazuri sana.
Nashukuru kila mmoja aliyefanikisha hili kufika mpaka hapa nilipofikia, so far tunamshukuru Mungu tu, ya mambo yako sawa.
Okay, si tuenda mbali sana, tuanzie kwa issue ambayo inaendelea sasa hivi kwa bwana Nellywangu. Nadhani unaona anachokifanya Nellywangu kwa Instagram, au sio?
Naweza kuwa naona labda wewe unataka nizungumzie kwa lipi yani.
Okay. Nellywangu leo nakuzungumzia kwa jamaa. Nataka tukuchambue kidogo mwanangu. Nellywangu ameposti clip fulani ya video yako ambayo umefanya na Chocolate. Mimi binafsi nimekubali video kwanza ni kali. Hata ukiingia YouTube ukisoma comment unaona comment yangu pale nimekubali ile video. Lakini kiajabu bwana Nellywangu amekataa kwamba wimbo ni mbaya. Vipi baada ya kuona ile amepost ile clip anaandika wimbo ni mbaya huko kwa umeichukuliaje?
Mimi sina ambavyo nimechukulia tu kawaida kwa sababu unapofanya jambo haijalishi ni nzuri ama ni mbaya, kila mmoja anaweza kuwa na maoni yake kwenye hilo swala, na inawezekana maoni yakawa mazuri na mengine yakawa mabaya, lakini kama unaamini katika kile ambacho unakifanya huwezi kujali mtu anapokuja na negativity kama hizo. Hiyo ni kawaida sana kwenye kazi ya. Kwa hiyo mimi sijachukulia kwa ubaya wote. Nachukulia kama compliment ambayo mwingine pia anaweza akasema hivyo hivyo kama ambavyo wengine wanasifia. Kwa hiyo si ajabu wengine pia wakaponda. Kwa hiyo kama ameamua kuwa katika ile kundi la wale wanaoponda, it's fine, mimi sina shida na yeye, ila ni kawaida, nishamzoea sana. Sikuona hata surprise, nilisema tu nilijua. Yeah.
Oh, kwa hiyo ulijua zote kuponda.
Nilijua lazima ataongea. Sikujua kama ataongea kwa mabaya au mazuri, lakini nilijua lazima ataongea kwa sababu yeye hapendagi kupitwa na jambo kama hilo. Hawezi kukubali yani, aje achekwe. Kwa hiyo ni kawaida yake huyo jamaa. Kwa hiyo ya sina ambacho naweza nikazungumzia kuhusiana na hiyo comment, kuhusiana na hiyo swala la yeye kusema kwamba sijui nyimbo mbaya, sijui imefanyaje. Ili mradi wale ambao wanaipenda wanaendelea kusikiliza tu, tuko sawa.
Mwanangu, ngoma kali imetulia Nellywangu. Ila tuko bien, nakuamini sana. Lakini pia alishare tena screenshot nyingine akasema kwamba wasanii wa Marekani acheni ku fake life, mnatuwekea uongo sana, viewers mnanunua. Akaposti pale vitu vingine vina aibu fulani. So ile kitu nao uliona unazungumziaje pia? Ni kweli mna fake life, mnakaa mnanunua viewers? Na kwa sababu watu wengi imekuwa lawama, wanasema kabisa wasanii ndio maisha yenu. Vipi kwa upande wako ile kitu? Je, ni kweli au vipi?
Yeah, mimi ambacho naweza nikazungumzia kwa upande wangu mimi sijawahi kununua viewers, niseme tu ukweli. Na kile ambacho naweza nikazungumzia kuhusu swala la kununua viewers, nataka nimfungue yeye macho yeye kwanza, Nellywangu mwenyewe. Kwa sababu unapoposti nyimbo, unaposti nyimbo, kila mmoja anaweza kuchukua ile linki akapaste ambako anajua yeye na akafanya ambacho anajisikia yeye. Kwa hiyo hata mimi nikikuwa kama na uwezo wa kupandisha viewers wa mtu au kuweka wale ambao wastahili, naweza nikachukua link yako, si una YouTube channel, right? Naweza nikachukua link ya interview yako hata hiyo unayofanya na mimi, nikaipeleka huko, nikaiwekea viewers, nikaifanyia kila kitu kama huo uwezo ninao. Alafu baadaye lawama zitakuja kwako, sijui Shabani kafanya 1 2 3, lakini wewe hujahusika au sijawasiliana na wewe. Nimeamua tu mwenyewe kufanya. Kwa hiyo uwezekano wa watu kufanya hivyo pia wapo, au yeye mwenyewe anaweza kuwa ameamua kufanya hivyo ili apate content ya kuniongelea na kuniponda kama ambavyo anazungumzia huko. Kwa mimi waga hiyo hainitishi kwa kiwango ambacho nimeshajijengea ndani yangu. Kwa maneno maneno kama haya hawezi kunitikisa, yani hawezi. Yani haiwezi, hiyo ni kawaida sana.
Oh, kwa hiyo nimekufuatilia vizuri, umeongea kwamba pengine hata ni yeye alifanya ili atafute content.
Inawezekana, utajuaje? Anaweza kuwa amechukua, lakini naamini wale viewers ni wa ukweli na YouTube waga wanafanya kazi ambavyo wao wanafanya, mimi sijui, labda niongee na IT wangu, lakini mimi sina tatizo lolote la kuanza kuhisia labda hizi sijui imefanyaje. Sijui mimi nikiachia kazi naachia, mashabiki ndio wanaamua wataipelekaje au wataipokea vizuri au wataipokea vibaya, lakini alhamdulillah mimi naona ngoma ni kali na yeah, imesogea pale ambapo kiasi ambacho imeonekana inaweza kufika, na bado naona bado inaendelea kusogea mbele. Kwa hiyo yeah, kuhusu swala la viewers, yeye mwenyewe nitamuhoji kwanza nimuulize au kaamua kunipatia offer ili aseme kwamba Amuri na wewe 1 2 3.
Pengine ni ile amesogeza, ila alizungumzia sana like ni ndogo sana ila viewers ni nyingi. Ndio shida imetokea hapo.
Sijaangalia, labda itabidi niende niangalie kama ni ukweli anachokisema ama la, lakini mimi waga naachia kazi na naacha iende kama ambavyo iko. Kama yeye ameamua kusema hivyo, basi itabidi na mimi nimuulize imekuwa kuaje, kwa sababu hata mwenyewe sielewi.
Au sio?
Sielewi kabisa.
Tunasubiri comment yako Nelly wangu. Ujumbe umekufikia mwanangu. Umemsikia, sio mzee wa kufake life kununua viewers, bali YouTube yenyewe inafanyaga hivyo sometimes, inaona vitu kama hivyo. Siko huko sana mwanangu. So, tuende kwenye swali la pili. Ya, na tuzungumzie sasa video yako na Chocolate. Chocolate amefanya vizuri kwenye ile video, alafu video ni kali sana. Mimi mwenyewe nimependa. Hongera zako bi mdada, kumbe ni mzuri. Na hapo ndipo nilipoamini mwanamke ni karama ise. Demo amewaka. Ya, process ya kupata Chocolate ilikuwaje? Na kwa nini awe Chocolate wasio wengine?
I mean, ilikuwa ni ngumu lakini pia ilikuwa rahisi baada ya kumpata, kwa sababu ni mwanamke ambaye ana juhudi na anajua nini ambacho anakifanya. Kwa hiyo mimi niliwahi kumuona kwenye YouTube channel ya jamaa fulani hivi, alishiriki mle kama Video Vixen, sijui kama ndio alifanya na wimbo. Kwa hiyo nikaweza kufurahiwa na kile kitu ambacho alikifanya mle ndani. Nikasema huyu dada natakiwa nifanye naye kazi. Alafu nikaja kuzingatia nilikuwa na EP na EP nilikuwa nahitaji sounds tofauti tofauti, na pia mwanamke alikuwa anatakiwa ahusike. Kwa hiyo niliwacheki wasanii baadhi pia wa huku na wa kule nyumbani, lakini nikaona kama hatuelewani, yani kwa sababu nilivyokuwa nataka na ambavyo walikuwa wanataka tulikuwa tofauti. Kwa hiyo nikaona isiwe kesi. Kwa hiyo nilivyomcheki Chocolate, nilivyomcheki jamaa akanipatia namba ya Chocolate, nikamcheki Chocolate, nikamwambia kuna 1 2 3. So nashukuru naye pia alipenda idea, akapenda wimbo ambao tulikuwa tunauandaa. So audio ikakamilika, akafanya part yake na mimi nikafanya part yangu. Ugumu kaja kwenye swala la video kwa sababu ilikuwa natakiwa mimi nisafiri niende kule, lakini ratiba zikawa zinaingiliana ingiliana mpaka EP ikaja kutoka. Nikasema basi hapa itakuwaje sasa? Kana basi acha tufanye tu, afanye kule na mimi nikafanya huko. Kwa hiyo ya ilikuwa tu rahisi na ilikuwa ngumu kwa sababu unajua tena ile mambo ya mtu ikiwa mbali, mara umtafute asipatikane, mara hiki kichelewe, mara hiki inabidi asafiri aende akifuate sehemu fulani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini alhamdulillah ngoma imetoka na amefanya vizuri ambavyo hata mimi mwenyewe nimependa na nahisi hata ambao nilikuwa nawafikiria mwanzoni kwamba ningefanya nao wasingefanya kama yeye. Ama wewe unaonaje ile video wewe ukimuona unamuonaje?
Ah, demo mkali ise.
Kali eti eh?
Ya, mwanamke ni gharama mwanangu.
Lazima ukishataka kitu chako kiwe bora lazima utenge budget ya kusema nataka iwe hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa ile idea ili uingize kwenye maisha real life kwamba vitu vitokee, lazima utenge mpunga kidogo. Kwa hiyo yeah.
Eh bana, yani ukiona kitu kizuri ujue kinagharamiwa jamani. Alafu ni washauri wanaume wenzangu, jitahidini kugharamia wanawake wenu kwa sababu yule demu ni mzuri, lakini unajua demu ni mzuri sana, lakini ukimwangalia kwenye ile video, yani amewaka kinoma noma. Hapo mwanamke ni gharama mazee. Gharamieni wanawake zenu. Yeah, tuko bien. Okay, bana, lakini pia niliwahi kuona interviews baadhi za demu kule maeneo alikuwa akizungumzia kwamba ana project mpya ambayo anafanya na manager wake au bosi wake. Sasa video ambayo imetoka na inaonekana kabisa amefanya na manager wake ambaye yuko USA ni hii. Vipi wewe ndio manager wa demu au vipi?
Mimi sijafungua lebo, nataka niliweke wazi. Lakini unajua Chocolate Ni mwanamke shupavu, right? So anakuwa na idea nyingi sana na vitu vingi ambavyo ana plan kuvifanya. Kwa hiyo anapokuja kwangu mimi kuniomba ushauri ama tukaelekezana katika moja mbili tatu, unajua maana ya manager ni yule mtu anayesimamia kazi, mipango na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anapokuja kuniambia na hiki na hiki na hiki na hiki, na vionaje, vipi naweza kafanikiwaje na vitu kama hivyo, mimi nikiamua kusimama ile nafasi ya kutoa maelekezo, ushauri, jinsi vitu ambavyo vinatakiwa kwenda, kwa hiyo nisha play kama manager pale. Kwa hiyo immediately ile inaniweka kama kwa manager, japokuwa hatujafika kwenye kuandikiana na vitu kama hivyo. Kwa in short, yeah, naweza kusema iko sahihi.
Oh, ila hakuna uhakika.
Ah, sasa huo uhakika unaotaka waje wa karatasi tuonyeshe tumesaini hapa.
No, tu useme mbele ya kamera mimi ndo manager wa Chocolate.
Sasa alifanya interview akasema. Yes, alifanya mbele ya kamera. Akasema ana manager wake ambaye amefanya naye ngoma, na ukiangalia ngoma ambayo imetoka ni ambayo kafanya na mimi.
Yeah, alikuwa anaficha ficha jina lakini
So wewe umekuja kunioji leo pia, na mimi nakwambia ndio, kwa sababu inawezekana mimi na play your part.
okay.
Lakini hatujafikia kwenye kuandikia. Unajua mambo ya siku hizi watu wanaandikiana, right? Like, hey, manager nini, siku za mikataba zikivunjika unajua mambo yanatokea. Tunaendelea kwenye mikataba, anaacha mpunga, anaacha mara sijui YouTube channel na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah, in short mimi na tunashirikiana naye kwenye mambo tofauti tofauti. So yeah, pale ambapo unahisi kwamba natakiwa nimuelekeze, nimshauri na vitu kama hivyo. Yeah, na play your part.
Okay, asante, nimeelewa. Okay. Jambo lingine ni kwamba ya na sasa njia hii pia kwa sasa tunataka tujue kama video utatoa kwenye nyimbo gani inayofuata labda.
Ah, hiyo tuachie mashabiki. Sijajua, lakini ngoma zipo na kuna video kabisa tayari ambazo kadhaa zingine zimeshakamilika. Kwa hiyo tunajaribu kupush push hii, ikifika kwenye kiwango ambacho labda naona hapa poa nini, tutaachia nyingine, lakini sitataka niweke wazi, like nataka iko surprise kama ambavyo hii imekuwa surprise, ili iwe tu hivyo. Labda mashabiki wakiamua sasa wao wamepambana kwamba wanataka hii ndio itolewe, basi kama itakuwa ile iko katika zile ambazo nimeshazifanya nitaachia, lakini hivi karibuni tutaenda kudondosha jiwe lingine na hii itakuwa kali kali, yani si unasema hii iko sawa, ile itakuwa ni zaidi sasa.
Amri the Genius, huyu ndio the Genius. Anapatikana Oregon. Ukitaka kumpata nione mimi au yeye pia. Ndiye mtu kwa jina la Amri the Genius katika platform zote. Okay, nimeelewa hilo swali, hilo jibu. Sasa nitaka kuelewa pia Amri the Genius. Kuna niliona watu wanaposti posti kwamba baadhi ya wasanii wanalalamika kwamba madada zetu wa kabila letu wanakuwa tusupport kwenye video, tunachukua mablack nini. Kwako wewe unazungumziaje? Vipi, haujawahi kufikiria labda kufanya video na madada zetu? Au ndo inakuwa ngumu kama wao pia?
Mimi nishafanyaga na madada zetu tayari. Ya, kuna wimbo unaitwa Jealous. Yeah, nilifanyaga, mbona nilifanya naye. Kwa hiyo kama wako na wasanii tumeshaanza kulalamika juu ya hilo swala, wajaribu kutusupport, watusupport, wahusike kwenye video zetu na vitu kama hivyo, ili mambo yawe mazuri zaidi. Kwa hiyo mimi naungana na wale ambao wanasema wadada zetu wajitolee kutusupport. Ni kitu kizuri kwa sababu kinapunguza gharama pia. Unajua ma video vixen ni hao tunawachukuaga wengine. Watu cost bro. Unatoa hela hivyo unasema damn. Basi muziki niliamua kufanya, hakuna jinsi. Lakini wakiwa wao tunaweza kuwa tunaongea Kiruga nini, tunaelewana, tunapunguzana punguzana, tunaleana, unaona. Kwa hiyo mimi naungana nao kabisa, waliosema hivyo wako sahihi sana. Yeah, na mimi nishafanyaga nao wadada zetu. Kwa hiyo kiwe kitu endelevu tu, wajitolee, wajitoe kutusupport. Yeah, wao wanashiriki hata kwenye kazi zetu. Yeah,
Wewe unahisi kwa nini hawatakaji kutusupport wa madada wa kabila letu?
labda tu unajua aibu, alafu ukizingatia bro, African parents hatari. Kuna vitu wakiona unashiriki tu unaanza kufanya, wanachukulia kama vile tayari ndio umeshapotea, umeharibika, unafanya vitu ambavyo havieleweki, haviendani na jamii. Kwa hiyo wana hiyo wasiwasi. Ukiangalia huku kuolewa ni sio rahisi. Anafia labda akifanya leo, kesho itakuwa tatizo, mume anaanza kumhukumu kutokana na vile ambavyo alikuwa anafanya before. Kwa hiyo lazima uangalie mbele pia. So yeah.
Okay. Collab na Magi Bushiri ulikaushaga mwanangu. Unakumbuka tuliongea mara ya kwanza.
Nilimchekigi Martin kwa sababu nakumbuka hicho Magi alikuwa ndo kama amezaa, sijui ndo bado anaenda kuzaa. Sikumbuki. Lakini nakumbuka kuna wakati nilimcheki Martin, lakini hatukufikia mwafaka kwa sababu nilikuwa na yeah, niliona kama mimi nilikuwa busy na yeye alikuwa busy, kwa hiyo hatukuweza kupatana katika wakati mzuri, lakini nilitakaga nimcheki yeye kwa sababu nilihisi labda mke wake ana Na mambo mengi ukizingatia alikuwa mjamzito, kwa hiyo yeah. Lakini nafikiri ngoma zinakuja, basi msanii tunaacha leo, tumefanya leo, tunaacha leo. Labda mbeleni huko ngoma zingine nikiona na fit nitamcheki. Kama ikiwezekana tutafanya. Kwa nini?
Wasanii wa Marekani huwa mpigi show. Ni kwa nini? Hamna nguvu, sijui nini, hamwezi kupata mashabiki kwenye show au vipi?
Swala la show linahitaji mpunga, linahitaji kukubalika, linahitaji mipango. Sasa ukiangalia wasanii wengi wa hapa Marekani hatunaga management, like unafanya vitu wewe mwenyewe unajisimamia, yani wewe mwenyewe mshauri, wewe mwenyewe unapanga planning, wewe mwenyewe unasimamia masuala ya video vixen, wewe mwenyewe unapanga location, wewe mwenyewe unafanya masuala ya promotion. Kwa hiyo vitu vinakuwa vingi, yani mpaka kichwa yale kichwa kina vitu vingi, yani inakuwa hivyo yani. Lakini haimaanishi kwamba hatuwezi. Cha msingi tu endelee kutusogeza sogeza, support ikuwe mingi, ili angalau ukifanya show unajua watu wata pull up, kitu kitakuwa cha kibabe. Kwa hiyo tunaangalia pia na ukubwa wako, unaangalia hapa nilipofikia kweli nishakuwa kufanya kitu kama hicho na kikaenda, lakini inshallah tutafanya.
Ya, mimi ninachojifunza ni kwamba community yetu huwa tunakuwa tunaona tuko Marekani tuko level moja, pengine hatuji kusapotiana kwenye shows, lakini shows za muhimu, wasanii tunafanya show ni vizuri sana. Wasanii wanakuja kweli kutoka Tanzania, kuna baadhi wanadundaga, lakini sio sababu tusiwe tunasapotiana sisi kwa sisi. Wasanii amfanyage shows kwa kila kwa nini mzito tena watu wa Nyarugusu? Jamani. Okay, mwanamke na gani huwezi kudate naye?
Mwenye siwezi
Kudate naye.
Mwanamke ambaye siwezi kudate naye. Bro. Sijui, sinaga mimi mwanamke ambaye siwezi kudate naye ni mwanamke ambaye haendani na akili yangu tu.
Okay. Ilikuwa changamoto tu kidogo, challenge.
Akiendana
Okay, poa poa, nimekuelewa boss.
haina shida, haina noma, pamoja.
Asante kwa muda. Neno la mwisho kwa mashabiki.
Waendelee tu kustream ile kitu pale nini. Napatikana hizo platform zote. Yeah, nimeachia EP ngoma 7, King of Diaspora. Kwa hiyo na tumeshaachia ngoma moja kutoka kwenye EP. So zingine ziko njiani zinakuja, tuendelee kusikiliza, kuenjoy music. Pia comment, usipite bila kuachia comment pale nijue ngoma ipi unaikubali na vitu kama hivyo. So yeah, nawashukuru pale ambapo imefika, wanaendelea kunisupport. So namshukuru kila mmoja anayefanikisha hili yani. Kwa hiyo ndio hicho tu ambacho naweza kusema.
Okay, asante sana. Endelee kuenjoy ngoma kali hiyo.
Kichwa kimejaa mapepe, but I no one can do me fine. Ndo maana navuta pepe, nikikapata ni chumbani, yani mara kama kitakashisha bia na mnywesha mipigo ya kibari one army. Kakitaka bed, yes I do, ndo kameishia chumbani. Kasije kakanichenga, na mimi nishakapenda. This is Ambry the Genius. Kiona mwingine fake bwana, atatokea ndani ya Oregon State. You know how we do.
Ida leo leo iwe leo. Nene kwenye kideo. Ega videko deka
Nikifungua lebo nitamsainisha Shabani.
Amna, unasikia jamaa, unasikia jamaa.
Nikifungua lebo Shabani namsainisha kwa msanii wangu wa kwanza. Wasikia kuna wasanii uchwara washafungua malebo huko zimewatoa jasho. Ya kwangu itakuwa ya kibabe.
Au sio mwanangu? Eh bana, ametisha sana, nitakuwa msanii. Eh bana, ni Shabani Osée hapa Ngena S Money. Kiongozi pekee aliingia madarakani alafu akamaliza muhula bila kulaumiwa na mtu. Ndio mimi hapa Oze. Tuko bien. Eh bana, subscribe, like na kucomment ili kwanza kupata taarifa zetu. Bye bye, hapa ni Sun TV. Tuko bien. Ciao. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.